Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani katika kueleza sifa za wachamungu, tulieleza sifa ya kwanza ni kuwa wachamungu ni watu wanaotoa. Sifa ya kutoa imeambatana na watu wanaomcha Mungu, yani watu wanaofanya mazuri na kuacha mabaya, watu waliojengeka, wanaoishi katika kutii amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa huwa wana sifa zao na tabia zao. Sifa yao moja ni kwamba wao wanatoa, na kutoa kwao manake haijaambatanishwa na kuwa wanacho. Unajua kuna watu huona kutoa ni uwe nacho kingi, yani wao wanatoa wakiwa na kingi wanatoa kingi, wakiwa na kidogo wanatoa kidogo, wanatoa. Hata kama hawawezi kutoa wanahimiza watu watoe. Lile la kutoa yeye kwake lipo. Akiishi kisiwani anatoa, akiishi Amerika anatoa. Nilipiga mfano juzi hapa nikasema kuna watu wenzi wao labda zamani wakiishi huku walikuwa mabakhili, kisha labda wakasafiri, watu wamekwenda Qatar kufanya kazi, wamekwenda Saudia, wamekwenda Imarat, wamekwenda Amerika. Ukatarajia kwamba sasa huyu amekwenda kule atakuwa yuwatoa. Aliyekuwa bakhili huku maskinini na kule mbakhili, kwa sababu kinachotoa ni moyo na imani, wala sikumiliki. Na yule mtoaji naye hata kama alikuwa akiishi Ulaya kule, kisha akaja akaishi kwenye umaskini, atatoa vile vile, kwa sababu hiyo ni sifa yake anayo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni minal muttaqin, ana sifa ya kwamba yeye ni mcha Mungu. Kisha tukaendelea tukasema, tukamalizia hapo, na leo tuendelea tusema walkadhimina alghaidh, katika sifa za wacha Mungu, walkadhimina alghaidh, na wenye kuzuia hasira. Na hii nukta muhimu sana, muhimu sana, kwa sababu maisha ya mwanadamu asilimia kubwa ni muamala, ni kuamiliana na watu. Sasa wewe ikiwa akili yako ya kuambia wewe unayo sifa ya uchamungu kwa sababu uko msikitini, msikitini wewe huishi hapa, wewe hapa msikitini huishi. Maanake msikitini waja kutekeleza moja katika shaair swala. Ukimaliza swala dakika 10, 15 utatoka. Kama wewe ni mcha Mungu sana, labda utaka kusoma sana, utakaa labda nusu saa hivi kisha utoke. Lakini si mahali pa watu kuishi, ni mahali pa watu kuja na kuondoka. Kwa hivyo maisha yetu sisi zaidi hayapo katika shaair, yani katika saum vile, katika swala, katika kutoa zaka au haja. Maisha yetu sisi mengi yako katika kuamiliana sisi kwenye maisha, tunaita mtakaso wa kimaisha, yani kuingiliana biashara, wewe na mke wako na watoto wako sokoni. Haya, muda mwingi wetu sisi tuko maeneo kama yale. Sasa ikiwa wewe huna subra, utadhuru, utadhuru, kwa sababu wewe ni mtu lazima upate na hasira. Kwa sababu gani? Waishi na watu. Watu tumeumbwa tofauti tofauti, na watu lazima wakaruzane. Sikwambii watu nje, hata ndani ya nyumba. Mathalan wewe na mke wako lazima mkaruzane, wewe na watoto wako lazima itatokea sio tafahum. Ikitokea mkaruzano kwa maumbile ya wanadamu, al-insan yathur, hasira zake zinakuja juu. Sawa, labda katika mkaruzano wewe ndio una haki ama una batil, madamu ni mwanadamu wewe ukafanyiwa jambo ambalo nafsi yako haitaki, lazima utachange. Ndio ikaja hapa sasa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hali hiyo tutaamiliana nao vipi? Umefikwa na hiyo hali, umeambiwa neno, umefanyiwa jambo, umechukuliwa haki yako, umepambana na mtu akakuudhi, amekutukana, kaif tataamal, utaamiliana na huyo mtu ama na hao watu kwenye kipindi hicho kwa hali gani? Ni mawili. La kwanza ni uweze kucontrol zile hasira, fa anta minal muttaqin, wewe utaingia kwenye grupu la wacha Mungu. Au ureact, ngumi, matusi, teke, karate, hivyo yani kuharibike. Sasa hapa wale wacha Mungu, mmoja katika sifa yao Mwenyezi Mungu asema walkadhimina alghaidh. Naangalia lugha ya Qur'ani, wanaomeza, si kwamba hawakasiriki. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya huyu sahaba Abu Darda, alikuja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, niusie. Atakawasia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike, usikasirike.
Akamwambia ya Rasulullah, niongezee au sini, yani nipe nyingine. Akamwambia la taghdab. Akamwambia nipe nyingine, akamwambia la taghdab, mara tatu. Lakini hii hadithi ukiiangalia dhahiri yake, kama huelewi makusudio nini, utaona kama kwamba inakwenda kinyume na maumbile ya mwanadamu. Lakini ukielewa makusudio yake utaona ni maneno ya sawa kabisa, ukielewa alivyokusudia Mtume sallam. Swali liko hapa, hivi Mtume alikusudia kumwambia asikasirike yani, au azuie hasira zake? Mtume alikuwa akusudia kumwambia zuia hasira zako ama usikasirike, yani asikasirike. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu hakuna mwanadamu atakayekasirishwa asikasirike. Mnyama mkasirishe uone. Nani amefanya tajruba na paka katika udogo wake? Katika sisi hapa, mimi nishafanya hiyo tajruba. Unaona upaka ukitaka kucheza naye vile, mfanyie tajruba ya kutaka kumzuia ataka kufanya jambo, wewe umzuie. Hata kama ataka kumzuia kupita njia vile, akienda huku nenda huku mzuie, muone atafanyaje. Kisha ni mnyama yule, hana akili, lakini wewe umefanya nini? Wewe umemkasirisha, so atakasirika. Hakuna binadamu utamkasirisha asikasirike, ila tofauti ni mbili: utakuwa mcha Mungu, utazuia hasira, na mpaka uwe wewe utalipwa ajir ni mpaka uwe utazuia hasira, kwa sababu kama wewe ukasiriki, thawabu hizo uzitoe wapi? Sio kama mwanaelewa Waislamu. Ni mfano apite mwanamke hapa mzuri, amevaa nusu uchi hivi, kisha kuna watu wawili wamtazama yule mwanamke, lakini mmoja ni nusu, ni wale wanaume hawana hisia kabisa, na mmoja ni mwanamume tamamu. Huyu aliye timamu huyu, na yeye pia akafunga macho yake asimwangalie yule mwanamke, na yule mwingine naye pia asiathirike. Kati ya hao wawili mwahisi nani atakuwa na thawabu nyingi? Ni huyu mwanamume timamu aliyezuia asimwangalie mwanamke, ama ni yule ambaye bwege labda maskini, Mungu atustiri, bila shaka atakuwa ni huyu aliyekuwa timamu, sio? Ndipo thawabu zapatikana pale. Hizi thawabu hupatikaniwa wakati Mungu atakupa mtihani, waweza wewe. Chombo kimepita kikali kweli, na wewe mwanamume damu zatembea kisawasawa, ukasema watu niinamisha, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ukawa sasa hebu kidogo niinue kidogo, ni a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya, hapa hapa mimi inshallah Mungu atanisaidia, hivyo hivyo mpaka yule mwanamke akaondoka. Hapo utapata ajr, kwa sababu wewe umefanya kazi. Sasa aje mtu akuudhi wewe mwendawazimu, au wewe hujui maana ya kuudhika ni nini, wewe udhiwa, wewe wacheka, hizo thawabu zipate wapi? Mwanzo huko katika hisabu wewe, ili upate ajira ni uudhiwe, unao uwezo wa kumtia ngumi moja yule jamaa, pengine akishakuanguka ndio asiamke tena, lakini ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahumma astur, Allahumma astur, Mwenyezi Mungu ni, ukaona umezidiwa ukaenda ukaketi badala ya kuwa umesimama, ukaona umezidiwa ukalala, ukaona umezidiwa ukaenda ukatawadha kusali raka, huyu atapata ajir. Bal wallahi, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote aliyeudhiwa akazuia hasira yake mahali ambapo aweza kuitekeleza ile hasira, ataveshwa taji ya lulu kesho yaum alqiyama. Si mchezo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa hakatazi watu kukasirika. Mwanadamu hakataziki, yani kuambia mwanadamu usikasirike, ng'ombe hukasirika. Kwa hivyo mwanadamu kukasirika atakasirika, lakini Mtume hasa aeleza makusudio yake ni nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi nyingine ndio yaeleza wazi kabisa, sema laysa shadid bisur'a, si mtu hodari anayeweza kupigana na watu, walakinna shadid alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule ambaye anaweza kuimiliki, yani kuicontrol nafsi yake wakati anapokasirika. Huyu ndiye shadid, huyu ndio mwanamume. Sasa Mwenyezi Mungu katika sifa za wacha Mungu asema walkadhimina alghaidh, wanazuia hasira zao, sio hawakasiriki, wanakasirika kama watu wengine, lakini wanazuia hasira zao, kwa maana hawareact, hawajibu, hawapigi, wanazuia. Na angalieni mtu aliyekosa sifa hii hana furaha kwenye maisha yake, yeye ni ngumi mkononi, yeye na mke wake kila siku nyumbani, mke akimkasirisha kidogo kofi. Wako wanaume sampuli hiyo, hana subra. Mtoto amwambia kitu kidogo mbao.
Msikitini shekhe hana subra, Ramadhani hana subra. Hasira, huwezi ukaishi na furaha duniani. Sasa katika sifa za wacha Mungu, ukimuona binadamu anaweza kucontrol hasira zake mahali ambapo labda wewe mwenyewe ukashangaa usema huyu jamaa, basi ujue huyu jamaa ana sifa moja katika sifa za wacha Mungu. Na ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuja bwana Mtume ameelekea hivi na yuko na masahaba zake, alikuwa amevaa kishali kile, akamshika nacho akamtia kwenye koo, akambana mpaka akamwachia alama. Mtume yazunguka, kuna nini? Anambia toa ile deni, sisi tutakudai nyinyi, tabia yenu hamulipi madeni nyinyi. Kwanza amemponda, amemfanyia hujuma, basi Mtume alipozunguka kwanza alicheka, tabassama indahu salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kuna Umar pale, jamaa zimempanda Umar, ambia Rasulullah, kilichonifanya mpaka sasa hivi sijafanya lolote ni wewe tu ya Rasulullah, ukanipa ruhusa huyu jamaa kichwa dakika sasa hivi utakiona chini hapa. Mtume akamwangalia Umar akamwambia, mahalak ya Umar, mimi nilikuwa nataka umwamrishe yeye deni yake aidai vizuri na mimi uniamrishe nilipe vizuri. Mtume akaamrisha, nendeni naye kule, mpeni ile deni yake, mlipeni. Kisha akasema muongezeni, muongezeni, yani fauka ya ile deni yake muongezeni cha juu cha zaidi. Mbona alisilimu? Yani hadha taamul insan, yani taamul ya kiubinadamu ya mtu mcha Mungu, salawatu rabbi wa salamu alayhi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kisha katika hii aya hapa Mwenyezi Mungu asema walkadhimina alghaidh, na wenye kuzuia hasira zao. Kisha akasema walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Wacha Mungu sio kuwa huzuia hasira peke yake, husamehe pia. Unajua unaweza ukazuia hasira lakini usisamehe. Ama mjaiona, mjaipata hiyo. Yani mtu, unajua hapa kuna darajat. Wewe imani yako iko kwenye kuwa waweza kuzuia hasira, lakini hujafikia kiwango cha kuweza kusamehe. Kwa hiyo ile top kabisa ya juu kabisa ni wale muhsinun. Muhsinun ni kwamba yeye kwanza anazuia hasira, pili anasamehe, tatu anafanya na wema. Hiyo ni daraja ya kwanza. Daraja ya pili ni yule mtu anazuia hasira kisha anasamehe. Daraja ya tatu ni yule mtu anazuia hasira peke yake. Na asiyekuwa na moja katika hii hatuwezi kumhesabu ni katika wacha Mungu abadan. Kwa hivyo wacha Mungu ni wale wakishakuwa wamezuia hasira zao, wala afina anin nas, na wanasamehe watu. Lahdha ya kuwa wewe una nguvu ya kulipiza kisasi kisha ukasamehe, fa anta rajjal, wewe ni mwanamume ulitimia. Wajua msamaha huja kwa mtu aziz qawi, sio wasamehe wewe mwenyewe taaban. Yani wewe kaja mtu kajasha kainua chuma, chuma kimeinuliwa vizuri, kajaa kavimba vizuri sana, kakutia kofi, taban utakasirika ama ukasiriki? Ukazuia hasira zako kwa sababu huna la kufanya, kisha ukasamehe. Kuna uwezekano kwamba ulizuia hasira na ukasamehe kwa sababu hata ungetaka kulipiza huwezi. Usipomsamehe pia yule, wewe utafanya nini? Mtu akuangalia hivi. Lakini haijalishi kama mtu ni mu'min, mtu kama ni mu'min taqi wala yakhsha illa Allah, hawezi kudhalilika kivyovyote, naye pia anazo hasira, akavumilia na akasamehe. Kwa hivyo anayesamehe mara nyingi ni mtu qawi, aziz, aziz nafs, kwamba yeye aweza kufanya kitu lakini amesamehe. Mimi nikizungumza kuhusu msamaha, sioni mtu wa kumpigia mfano zaidi kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kusamehe. Angalieni tukio hili ambalo kila mmoja jiweke mahali kama hapa. Twendeni kwenye seira ya mtume sallallahu alaihi wasallam, muone wale Makureish Makka walimfanya nini mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama twakumbuka sote tumesoma sira, kuna jambo gani hawajamfanyia? Matusi washamtukana, kumpiga washampiga, kuua watu wake wamewaua.
Kumfunga, kumfanyia vikwazo vya kiuchumi, wakamwacha na njaa mpaka Mtume akala majani ya mti kwa njaa, washamfanyia. Kumbandikizia majina tu, mchawi, mwizi, mrongo, nini, washamfanyia. Mwisho mpaka wakamtoa kwenye ardhi yake. Nyote mnajua wakamtoa Mtume sallam. Bal hata alipotoka mwenyewe kwenda Taif, si Mtume alitoka kwenda Taif, aenda akatafute watu wamsaidie. Wallahi walipeleka fitina kule, akaenda akapigwa Mtume mpaka akatolewa na madamu, kisha akaenda zake Madina. Yani angalieni silsila ya maudhi na mateso na mateso. Lakini kufupisha story, baada ya miaka 10 si Mtume alirudi Maka? Alirudi vipi? Alirudi ana nguvu ama alirudi dhaifu? Alirudi ana nguvu. Maana alirudi na jeshi 10,000 Waislamu. Alirudi yeye ni kiongozi. Yani yeye, Allahu Akbar, ana wanajeshi wako tayari kufa kwa ajili yake. Ana watu pale, Mtume akiwaambia fanyeni hivyo watafanya, kufeni watakufa, namna wanavyompenda. Hao ndio watu waliingia nao Maka. Tena aliingia Maka na wale watu waliomuudhi wapo, sio kwa wapo, wapo, licha ya wale waliosilimu kidogo, lakini wapo watu wako pale pale Maka waliomuudhi, na mpaka wakati ule Mtume yuingia bado ameshikilia Al-Kaaba ni wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kufanya lolote kwa wale watu, lakini aliwauliza kwanza, aliwakusanya akamwambia, ya ahla Makka ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, haya mwafikiria mimi naweza kuwafanya nini sasa? Hata wanazuoni wanasema baadhi ya maswahaba katika mazungumzo yao walipokuwa wanaingia Maka yalikuwa ni mazungumzo ya kisasi. Kuna mmoja alisema hasa, al-yawm yawmul malhama, tutakula nyama leo, yani watatutambua, walitutoa hawa sisi leo ni yawm. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia la, al-yawm yawmul marhama, leo ni siku ya watu kuhurumiana. Mtume huyu akiregesha memories nyuma, amuona Bilal ateswa, amuona Ammar bin Yasir auawa, amuona Sumayya apigwa mkuki kwenye tupu yake auawa, amuona Khabbab bin al-Aratt atiwa mboko mpaka nyama za katika kwenye mgongo wake. Yani ile picha yote yamjia pale, aona kila mtu wake, akumbuka watu wake vipenzi waliouawa na hawa watu, kina Hamza bin Abdul Muttalib, kina Mus'ab bin Umair na wengineo, watu walikuwa karibu na yeye. Akumbuka kina Zaid bin Harith waliokwenda huko wakapigana, chanzo ni lakini awaambia, ya ahla Makka ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwadhani mimi nitawafanya nini? Hawakuwa na jawabu, hawakuwa na jawabu kabisa, hawajui waseme nini. Walichoweza kusema walimwambia maneno, akhun karim, sisi tutakujua wewe ni ndugu uliye mkarimu, wabnu akhin karim, tena mtoto wa mtu aliyekuwa mkarimu. Sasa si mrongo tena, sasa si shair tena, si majnun, si sasa wamueleza ile alivyo sifa yake hasa. Na ndio mimi nasema nasaha yangu katika dunia, ishi ulivyo, amiliana na watu kwa tabia zako, mpaka yule adui yako asiweze kukuzushia. Adui yako pengine hakupendi kwa maslahi yake, lakini awe hana cha kusema kwamba huyu mtu ana kibri, huyu mtu ni mrongo, hana. Na Mtume sallam kweli Makureshi walimchukia, lakini wallahi walikosa, mwisho wakarudi pale pale kwenye ukweli kwamba ni mtoto mzuri huyu, akhun karim wa ibn akhin karim. Na ndio yule yule waliomtukana wakamtoa kwa sababu ya uchukivu. Siku zote wewe ndugu yangu, baki ulivyo, acha watu wakuchukie, wakutukane, wakuponde, wewe baki vile vile ulivyo. Lakini wallahi kama watazungumza ukweli, kuna siku unaweza kuuliza na kuona umemchukia huyu bwana, wewe kakufanya kitu gani? Kakuibia? Abadan. Ule ukweli bwana, huyu jamaa si mwizi. Kakutukana, huyu bwana tabia zake bwana atukane mtu. Hivyo yani. Na hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kani yurakiz katika kufanya kheri, wala yale yote mengine hayakumbadilisha alivyo, alibaki vile vile mpaka wenyewe wakaja wakakubali mwisho kwamba akhun karim wa ibn akhin karim. Hasikia msamaha uliotoka, wasema ni msamaha wa kihistoria. Aliwaambia nini Mtume sallam? Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nimewasamehe. Yani just simple hivi yani. Hakuna hata kusema basi muliniudhi, adabu yenu tutawafunga, adabu yenu na nyinyi mtawatoa kwenye ardhi ya Maka, mta nini? Hakuna any punishment yoyote aliyoitoa. Idhhabu fa antum tulaqa, Nimewaachia huru, nimewasamehe. Hizo ndo sifa za wacha Mungu. Wal afina anin nas. Leo ya kuna watu mtu hawezi kumsamehe ndugu yake. Ndugu yake wamekosania nini? Wamekosania biashara. Wamekosania nini? Wamekosana kwenye labda ardhi. Wamekosania nini? Labda maneno sengine tu yanatokea baina yako na yeye, mkarushiana. Pengine maskani tu hivi mwakaa akasema neno ukaudhika. Hakuna yani, hataka kusameheana. Shadidi yani mtu yani mpaka kusema maneno mabaya yani siko tayari. Hata wengine sema hata akashuka Jibril, baba wangu akafufuka, siwezi kumsamehe. Babako afufukie nini? Baba wangu akafufuka, mimi siwezi kumsamehe wewe. Mambo kama haya, na sisi ni Waislamu, na pengine yule aliyekuudhi we humpi chochote, yuwala riziki ya Mungu, yuwanya maji ya Mungu, yuwapumua hewa ya Mungu, mmekosana kibinadamu. Alafu wewe ndani ya Ramadhani wasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, na wala riziki yake huyo Allah, wewe wapumua hewa yake na umemkosea na umemuudhi, umemfanya maasi kila aina, na bado utarajiwa kusamehewa. Kwa hivyo sifa za wacha Mungu ni wepesi wa kusamehe, wal afina anin nas. Nakumbuka kuna huyu mfalme Maamun katika Daulatul Abbasiya. Siku moja alikuja kijakazi amebeba jagi lile la maji na majagi ya shaba yale. Basi akija amebeba ni maji ama ni kinywaji yani, akakungua. Wewe fikiria kijakazi akungua mbele ya mfalme, basi ile kukungua ile jagi lote likamwangukia yule mfalme pale, maji akamwagikia pale. Hebu imagine hii picture iko vipi hapa? Yule msichana ababaika, lakini ajua yuishi mazingira ya watu gani. Basi alimsomea hii aya, walkadhimina alghaidh, amwambia yule mfalme. Mfalme akamwambia kadhamtu ghaidhi, nimezuia, yani usijali. Hakustop, akaendelea akamwambia wal afina anin nas, na wenye kusamehe watu. Yule mfalme akamwambia nimekusamehe. Akammalizia aya ya mwisho, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah apenda wenye kufanya ihsan. Akamwambia haya, hur, nimekuacha fi wajhi llah, nenda kuanzia leo si mtumwa tena, hur. Yani hawa watu walikuwa na uchamungu kiasi cha kwamba wakiambiwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pale pale yanawabadilisha. Wallahi ndugu yangu, hakuna maisha ya mtu mwenye furaha kama mtu mwingi wa kusamehe. Wewe wahisi vipi ukimsamehe ndugu yako? Yaani amekukosea kisha ukamsamehe, ile lahadha, ile moment, wa feel vipi? Yani wahisi vipi mtu amekufanyia ubaya kisha ukamwambia nenda, nimekusamehe akhi, khalas. Waonaje baada ya hapo ukamfanya na ihsan juu? Ngoja niwape kisa kimoja kilitokea. Mimi namuona mtu hivi hivi, jamaa aliiba viatu msikitini. Jamaa ameiba nini? Viatu. Wewe ukiibiwa viatu vyako vizuri hapa, viatu vinaofanana na msikiti huu na mtaa huu wa Kizingo, sikwambii viatu vinaofanana na mitaa mingine Mishomoroni, mshajua ninamaanisha nini. Viatu vinaofanana na mtaa huu na msikiti huu ni viatu si chini ya shilingi 3000, 4000, 5000, viatu vizuri. Jamaa akakuibia, utapatwa na hasira, upate na hasira, utakasirika. Kisha umuone basi ndiye huyu, watu wamemshika, oh, makonde wataka kumi. Wewe waambie wale jamaa, sikizeni, hivi viatu mimi ni vangu, sawa? Hivi viatu mimi ni vangu mimi. Kwa hivyo mimi hasira zangu nazimeza, siwezi jue huyu binadamu huyu waliiba pengine njani nini. Ukamwambia yule bwana, njoo, mimi nimekusamehe. Umeyafanya mangapi hapo? Umefanya mangapi? Mawili. Kwanza umefanya nini? Umezuia hasira. Pili, umemsamehe. Kisha usubiri watu waondoke, mwambie wewe ngoja usiondoke. Umvute kando, umwambie kama ni tatizo afadhali useme kuliko kuiba. Binadamu akiwa na shida afadhali aambie mtu kwa mimi nina shida, lakini usiibe. Leo ni mimi nimekusamehe, kesho ungetiwa tairi ukauawa. Ukatia mkono mfukoni ukamwambia shika hizi 10,000 nenda ukauze njugu. Yani hebu fikiria wewe utakuwa umefanya kitu gani? Yule mwizi, wacha nikwambie, yule mwizi ile furaha atakayokuwa nayo anaweza akalia, na inaweza kuwa sababu ya kuongoka. Na wewe Hakuna siku utashinda na furaha kama ulifanya kwa ajili ya Allah kama hiyo siku. Mimi nakumbuka na shekhe wangu mmoja katika interview aliulizwa siku gani huwa na furaha, akasema huwa na furaha siku nimeweza kumsamehe mtu au kumsaidia mtu, hiyo siku mimi huishi na furaha. Sasa mkisikia wacha Mungu, hizi ndio sifa zao, si vile tunavyofikiria sisi, kanzu na kofia na mambo mengine, yani malamih ile tukamtafsiri mtu. Kuna mtu hapa hapa Mombasa kapiga watu 95 million, huyo kakimbia. Tasbihi ndefu shekhe, safu la awal, piga watu majefu, nakwambia watu wakimuona sema ah, jamaa shekhe fajri kwa safu la awal na adhkar na nini, wakamwamini. Kwa sababu sisi ni wepesi, tukiona tu madhari ya mtu alivyo, khalas, huyu ndiye huyu. Watu wakawekeza pesa zao bwana, milioni 95 hajulikani mpaka leo kwenda wapi. Lakini wacha Mungu huangaliwa kwa akhlaq zao na tabia zao na miamala yao. Sasa hizi ndio sifa zao ambazo tutakiwa na sisi tuige. Walkadhimina alghaidh walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin, Mungu anawapenda wenye kufanya ihsan. Nabii Allah Yusuf kwenye Qur'an amesifiwa mara tatu, mara tatu, inna naraka minal muhsinin, inna naraka minal muhsinin, mpaka watu waulizana kulikuwa na viashirio gani? Wasema ni ile namna alivyoamiliana na wale wafungwa pale jela, akhlaq, alivyoamiliana na wale watu, inna naraka minal muhsinin. Inshallah yaliyobaki tutazungumzia. Nafikiri tunao tena wiki kabla kuisha Ramadhani, Jumatano ijayo biidhnillah taala. Na hiyo inayokuja ni muhimu sana, muhimu sana kwa sababu inasaidia, inazungumzia kitu ambacho watu wengi hukifikiria sampuli nyingine, kumbe ni sampuli nyingine. Yani ili niwagusie tu mfahamu kuwa mtu anaweza kuwa mtenda dhambi na ni mcha Mungu. Wewe chukue hii leo utoke nayo. Mtu anaweza kuwa ni mtenda dhambi na ni mcha Mungu. Yani vipi atende dhambi kisha mcha Mungu? Itatusaidia sana. Bora tujeni tu hapa Jumatano ijayo tuweze kukamilisha hii darasa yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim ya Hayy ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى ونسألك بصفاتك العلى ونسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، أن تجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من الخاسرين. تقبل منا صلاتنا وصيامنا ولا تردنا خائبين. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن يقوم ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم بليلة القدر وفقنا، اللهم بليلة القدر وفقنا، اللهم وبليلة القدر وفقنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.